Wazazi hamfanyi wajibu wenu kabisa kulinda watoto wenu. Mimi nimefanya tathmini mdogo, watoto wote wanaopata ujauzito hapa tumefunga shule, wakati tunaendelea na masomo, watoto wakiwa chini ya uangalizi wa hawa wakuu wa shule mashuleni, hakuna mtoto anapata mimba. Wakija kwenu ninyi wazazi, wewe unajifanya mtandawazi, mtoto wako wa kike ana miaka 16, wewe mwanaume unalala naye chumba kimoja mpaka asubuhi na umevaa boksa. Mwanaume jinga wewe, jinga kabisa, jinga. Na wakina mama mnawaangalia tu wanaume zenu hao, waume zenu. Unakwenda na mtoto wa kike mnaogelea, unaogelea nini? Utandawazi gani huo? Wazazi na utandawazi wenu huu, mnasema tumeendelea, tumeadvance, mnapelekwa bila kujijua, kwa sababu hao waliowafundisha utandawazi leo wanasema kuwe na ndoa za jinsia moja, au sio? Hao wanasema kuwe na ndoa za jinsia moja, si waliofundisha utandawazi ninyi? Mambo ya ajabu, mambo ya ovyo kabisa. Rais ametoa pesa bilioni 23.8 kwa ajili ya elimu bure na sio mimba bure. Waacheni watoto hao wasome. Ninyi wazazi, urithi pekee mtakaowapa watoto hawa ni kuwapeleka shule, wawe na kitu kichwani na sio wawe na kitu tumboni.